Kusikia maombi yetu, utubariki kama watahiniwa wa St. Barnabas Teldet pamoja na wazazi na wote ambao tumekuja kutiwa moyo na neno lako. Nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uketi chini tafadhali. Wapendwa wote wa kanisa letu la St. Barnabas Teldet pamoja na jamii yetu ya St. Barnabas Teldet Secondary School, muniruhusu ama niseme ojomo, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kegasta Yesu. Bwana asifiwe. Siku moja, kama unaongea lugha kama mimi unasema basheta genge. Siku moja watu watatu walialikwa kwa sherehe. Sherehe sisi tunaita sakwe, na wakasema kila mtu abebe silaha ambaye atatumia kwa sherehe. Wa kwanza alikuwa ni mtu anatoka mlimani, akafikiri hiyo sherehe ni ya kukula nyama. Kwa hivyo akaamua atabeba kisu, ama sisi tunaita rotwet. Akaamua atabeba nini? Kisu. Na akifika kwa sherehe, nyama ikiletwe, atakula na atasherekea. Wa pili alikuwa ni jirani yetu kutoka huko chini, na yeye akafikiri ni sherehe ya kukula maponi. Maponi kwa wale ambao wajui ni viazi vya kienyeji. Kwa hivyo akaamua atabeba uma. Yaani wakati wanapolete maponi atakuwa tayari na uma yake. Watatu alikuwa ni mtu ambaye anaitwa Mnandi. Sijawahi ona sherehe ya Wanandi inakosa mchele. Kwa hivyo yeye akaamua atabeba nini? Kijiko. Walipofika, unajua kitambo wakati gogo yangu na gogo yangu alikuwa